Vijana wa mjini wenyewe wanasema kwamba ni ngoma draw, mchezo ambao umemalizika wa watani wa jadi, na zungumzia Yanga dhidi ya Simba Sports Club ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1, yani Waingereza wanasema ni draw, na mchezo ambao ulikuwa na vitu vingi sana, mambo mengi, unafahamu kawaida ya mchezo wa watani wa jadi ambavyo inakuwa siku zote, lakini mchezo umeshakwisha kuweza kumalizika, kila mmoja amechukua alama moja. Wote ni watu kutokea pale Kariakoo. Sasa mambo 10 ambayo yamejitokeza ama yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Simba kwa hisani ya Ali Kamwe, ndiye ambaye ameandika mambo hayo 10. Yapo mengi sana yalijitokeza, lakini kwa sababu ya muda lakini pia kwa sababu ya wingi wa mambo hayo tutaangazia 10 tu, na mimi niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha hayo mambo 10 ambayo Ali Kamwe ameweza kuyaandika na naleta kwako. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, unaweza kunifuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya kwangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Lakini pia unaweza kumfuata Bwana Ali Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka, unaiunganisha na utaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya madini mengine mengi zaidi ya haya mambo 10 ambayo naanza nayo. Jambo la kwanza ni what a match. Intensity ya mechi imeonyesha thamani ya dabi. Wachezaji wamekimbia kilomita nyingi sana, ufundi wa walimu, ubunifu wa wachezaji. Ilikuwa ni classic match kwa jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Jambo la pili ni makocha wamepambana sana kimbinu. Kaze aliichukua mchezo kipindi cha kwanza, alafu Seven akampokonya kipindi cha pili. Wapi Kaze alifanikiwa dakika 45 za kwanza. Manake ni kwamba waliweza kugawana vipindi hawa, kipindi cha kwanza mwingine, kipindi cha pili akachukua mwingine, na mchezo ndivyo ambavyo ulikwenda 45 kwa 45, yani half kwa half. Jambo la tatu ni kuhusiana na Cedric Kaze ambaye amekuja na approach ama alianza na approach ya 4-2-4, yani 4-2-4, akiwa press Simba kwenye mid system, maanake ni kwamba katikati pale, lakini Tuisila na Nchimbi wakawekwa pembeni kuweza kupunguza spidi ya Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, huku Farid Mussa Mariki akiwa akiataki eneo la katikati ya mstari wa viungo na mabeki kwa upande wa Simba. Jambo la nne ni kipindi cha pili, Kaze akaitoa timu kwenye mid block na kuweza kuirejesha kwenye low block defensive system. Hii ikawapa uhuru viungo wa Simba kuweza kufikiria wakiwa na mpira. Kama kuna kitu Simba walikimisi kipindi cha pili ni mwili wa Meddie Kagere, pengine angekuwepo angeweza kuweza kuwasaidia kwa namna ambavyo Yanga waliamua kuweza kucheza katika kipindi cha pili ama walivyo rejea katika kipindi cha pili, na mwalimu Cedric Kaze akaamua kuweza kubadilisha mbinu alizoingia nazo kipindi cha kwanza na kwenda kubloku kabisa katika eneo la kujilinda, ama wakawa wakicheza zaidi mpira wa kujilinda na si kushambulia, hivyo wakaipa nafasi Simba kuweza kuongeza mashambulizi zaidi ambayo yalikuwa yakielekea katika goli la upande wa Yanga. Mukoko Tonombe kwenye jambo la tano, a great warrior, mwanajeshi mwenye thamani katika uwanja wa vita, alikuwa bora sana kwenye kukava distance kubwa katikati ya kiwanja, lakini pia alijituma sana hasa katika eneo la katikati. Alikaba mipira mingi, alivuruga mipango karibia yote ya Simba katika kipindi cha kwanza ambacho Walikuwa wakijaribu kuweza kutengeneza mashambulizi hadi baadaye alipokuja kuingia Zawadi Mauya, kidogo majukumu yakapungua kwa Mukoko Tonombe Ticha, na Zawadi Mauya akaanza kucheza chini kwa maana ya kiungo ya chini, halafu baadaye Mukoko Tonombe akasogea mbele kidogo ili kuweza kupunguza majukumu, na yale majukumu aliyokuwa akiyafanya kipindi cha kwanza yakarejea kwa Zawadi Mauya. Luis Jose Miquissone kwenye jambo la sita, si mawinga wote wanaoweza kukutana na mabeki wakatili na bado wakavumilia na kubaki kwenye ubora wake. Simba ilipomhitaji aliibuka na kuweza kuisukuma timu mbele, na miongoni mwa mchezaji ambaye amekamua sana, niseme kwamba alikuwa kwenye kiwango bora zaidi dakika zote 90, na licha ya kwamba mwamuzi na makosa mengi ambayo alikuwa akifanyiwa Luis Jose Miquissone kwa sababu ya ule mwendo wake ama kwa sababu ya kasi yake ambayo amekuwa akiitumia, kuna makosa mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza, lakini mwamuzi wa mchezo alipeta ama aliendelea na mchezo na kusema kwamba hakuna tatizo. Jambo la saba ni kuumia kwa Lamine Moro. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Walimkosa kiongozi waliyekuwa wanamhitaji kwenye low block, yani wakati wa kuweza kuzuia mashambulizi ambayo Simba walianza kuyafanya. Yani ukiangalia mara baada ya yeye kuweza kutoka ama mara baada ya kuumia kwa Lamine Moro, ni kama timu ilianza kuyumba pale katikati, hasa katika eneo la ulinzi. Bakari Nondo Mwamnyeto akamkosa mwenzake licha ya kwamba aliingia Saidi Juma, amzungumzia Makapu, kidogo kukaa kuna utulivu, lakini umuhimu wa Lamine Moro ama ilikuwa ni pigo sana kwa upande wa Yanga mara baada ya yeye kuweza kuondoshwa katika mchezo huo. Joash Onyango kwenye jambo namba 8 ama kwenye jambo la 8, bao zuri, lakini nafikiri benchi la ufundi la Simba litakuwa limepata homework nzuri ya kutibu udhaifu wa safu ya ulinzi wanapokutana na mastriker wenye kasi, yani washambuliaji ambao wana kasi zaidi kila ambapo wanakuwa wanashika mpira. Unamzungumzia mtu kama Michael Sarpong, lakini ukizungumzia kwa upande wa kushoto Tuisila Kisinda ambaye alionekana kupeleka mashambulizi mengi zaidi upande wa juu na aina ya mabeki ambao Simba walikuwa nao, na hii ndiyo homework ambayo benchi la ufundi nafikiri wanaenda kuweza kufanyia kazi na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na washambuliaji wenye kasi, ama wanapokutana na washambuliaji wenye kasi kitu gani kifanyike ama jambo gani waweze kulifanya. Mzamiru Yassin Selembe kwenye jambo la 9 hakuwa kwenye ubora mkubwa timu ilipokuwa na mpira. Nilitegemea Saidi Hamisi Ndemla angekuwa na impact tofauti kwa kuipiga Yanga kwa mashuti ya nje ya 18 kama mwalimu angeamua kuweza kuanza naye, lakini haikuwa hivyo. Alianza Mzamiru Yassin Selembe ambaye ameonekana kuvuja ama alionekana kuvuja licha ya kwamba makosa yake mengi Jonas Gerald Mkude alijaribu kuweza kumfichia katika mchezo, lakini ukweli ndio huo. Kama Ndemla angepewa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo ama katika kipindi cha pili, pengine baada ya mwalimu kuweza kuona kwamba Mzamiru Yassin mambo yamemwendea kombo, pengine angeweza kufanikiwa hasa kwenye mashuti ya Ndemla. Unafahamu Ndemla ambavyo amekuwa akifanya pale ambapo anakuwa na mpira, kwa hiyo pengine tungeshuhudia mabao mengi ambayo yangefungwa nje ya 18. Jambo la 10 lakini si la mwisho ni presha ya mechi ambayo ilimtoa mwamuzi mchezoni. Faulo ya Tuisila ilikuwa nje ya 18, haikustahili kuwa penati, lakini la nyongeza ni bila makando kando ni 1-0. Maana ni kwamba Simba ndio ambao walikuwa wanastahili kuweza kushinda. Ni mambo 10 ambayo nimeweza kuyasogeza kwako kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe, ameweza kuyaandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Unaweza kumfuata, natumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka, na unaendelea kuweza kupata madini mengi zaidi ama kufahamu vitu vingi zaidi. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi? Unaweza kuweza kuongeza akafika pengine hata mambo 20, lakini hayo Yalikuwa ni mambo 10. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nifuate mimi kwenye Twitter au kwenye Instagram yangu, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima mchezo wa marudiano. Kwenye taarifa zetu tutaendelea kuweza kufahamu kwamba ni lini tena hawa wababe wa Kariakoo watakutana. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.